Mapema.
Kwa hiyo nyinyi point tatu muhimu sana.
Muhimu, yani hizo tayari. Chama yupo mzee wa hat-trick. Tuna uhakika wa hat-trick. Hapa nawapiga mapema tu hat-trick. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kuhusiana na yule.
Unataka kumpiga mtu goli 7. Tegemee leo goli ngapi leo?
Kawaida sisi tunatembea na wiki tu. Wiki na siku ngapi?
7.
Basi hizo hizo zinaendelea mpaka tuje tukutane nao jamaa zetu wale Utopolo, ndo majibu yatajulikana hapo.
Kwani mnataka?
Tunawahitaji sana, yani tulikuwa tunataka tukutane nao mechi ya ghafla tu hapa ili tuweze kuwasaidia kulipa deni lao ya goalkeeper yule kutoka Mtibwa MSHERY.
Nataka mlipe deni?
Tuwasaidie tu tucheze hiyo mechi, mapato ya pale tuwasaidie kulipa hilo game.
Nataka mlipe deni la mtani?
Tuwasaidie kulipa.
Kwani anadaiwa?
Anadaiwa.
Anadaiwa na nani?
Goalkeeper yule walimchukua Mtibwa akadanganya eti wameshalipa, kumbe hata hawajatoa chochote. Ndio wanaendelea kujificha tu, hata waongei chochote, yani timu ya Uswahili Swahili tu, yani hata ina uongozi ulio imara kama Simba.
Simba mdaiwi?
Hatuwezi kudaiwa ovyo ovyo. Simba tuko kamili. Hatuwezi kudaiwa. Mo Dewji yupo anasimamia kila kitu. Kwa hiyo sisi tuko imara kamili gado kabisa, hatudaiwi chochote.
Simba raha.
Simba raha, Simba burudani, yani ukikaa Simba kila siku maisha yako yanazidi kuneemeka tu, lakini ukikaa kule utopolo, ukienda kimataifa moja umepigwa umerudi nyumbani. Si tunachana tu mzee.
Mnapepea tu.
Tunapepea tu, tunajiamini tuko kamili kabisa.
Mnachana mawimbi.
Kabisa kabisa.
Mawimbi yote mnapasua.
Mawimbi yote tunapasua, hatuna sehemu ya kutuzuia sisi. Yeah.
Hakuna wa kuwazuia ligi kuu.
Kwa sasa hivi hakuna wa kutuzuia, hakuna hata mmoja. Utaanza kuona mchezo wa leo tutapiga vipi, alafu zeni ndio utaaminia kwa Simba imerudi iko kivipi. Tukianza kufikia tu kwenye hatua kimataifa, ujue Simba si Simba ile ambayo walizoea mwanzo. Sasa hivi ni Simba ambayo inakuja kubeba ubingwa.
Raundi ya pili mmepinduka hii. Tutegemee nini ambavyo mmezoea kufanya misimu kadhaa iliyopita kwamba mnakuja juu na kuchukua ubingwa?
Kawaida yetu ndio hivyo, matumaini yapo, uwezo tunao, nia tunayo, ndio tunaelekea. Utaona leo, tunaanza leo, tutakakoishia utajua. Tutaanza leo, nenda na takwimu ya leo. Hapo yule anapepea kwa kuhongahonga tu, yule hana lolote asipotoa.
Lakini mtani naye anapepea tu.
Wameenda huko kukutana na Geita, wameshaanza kutoa bahasha zao tayari. Wanaenda kupokelewa na kina Kelvin Yondani. Wao wanategemea hapo kutakuwa na mechi ya upinzani. Ndio maana akienda kimataifa raundi ya kwanza tu wamerudi. Yali hawana lolote.
Kwa hiyo mtani naona mtani kama vile anazidi kukuacha tu. Point 11 nyingi.
Sio nyingi kwetu. Simba kama Simba hizo sio nyingi. Utaona baada ya mechi hii ya leo ndio utajua zimebaki pointi ngapi. Game itakayofuata, yani wewe endelea tu kuhesabu kwa zitakuwa zinaongezeka au zinapungua. Shikilia hapo.
Simba kote mnaanza kuzipunguza pointi.
Kila siku, kila tukicheza lazima tupunguze. Alafu yeye atakuwa naye anatusaidia kupunguza. Sio kama naye atakuwa anatusaidia kupunguza. Maana nina uhakika bila bahasha hatoboi. Ndio maana wakienda huko kimataifa hawana wa kuwapa bahasha huko, wataongea nini?
Basha sio kuwekea vyeti. Tuwekea vyeti bahasha.
Vyeti wapi? GSM. Magodoro. Hawana lolote wale ndugu yangu, hawana lolote. Simba kama Simba, taasisi kubwa, ni jitu kubwa ambalo halishikiki hapa, linashikika kimataifa. Ukiangalia kimataifa, ukitafuta timu 10 bora Afrika, Simba unaikuta. Ya kwa hata 50 bora Afrika huikuti. Kwa hiyo Simba atabaki kuwa Simba, na Simba ni mmoja tu huyu huyu ambaye anaunguruma Tanzania, mnyama.
Wanasema msimu mna chenu. Mnajipa moyo tu.
Hayo maneno yao. Takwimu zetu na ratiba zetu zinafuata vile vile kila msimu ambapo tunaenda. Hayo maneno yao wanakuwa nasema hatuna chetu, lakini mimi nina uhakika na timu yangu, naiaminia siku zote. Ingekuwa Yanga ndio inashiriki kimataifa hapa, so, hata hivyo walishiriki, si unaona walivyorudi haraka haraka kama vile hawakuwa na lolote huko. Kwa hiyo Simba tutabaki kuwa Simba kwa heshima yote, heshima ya Simba itabaki kuwa pale pale. Yanga hata kafu hakuna mtu ambaye anajua kafu. Yanga anajulikana hapa tu.
Yanga Afrika. Timu ya wananchi.
Yanga, timu ya wananchi, wananchi wale wa Jangwani. Yanga ni kama Dar City tu kwetu sasa hivi.
Kama nini?
Kama Dar City tu, yani hamna lolote. Hamna lolote. Hawezi kuchuana na Simba ukasema kuwa Yanga naye yuko kwenye mbio sijui za ubingwa shida. Ubingwa aende kushiriki kimataifa, raundi ya kwanza anarudisha. Kuliaibisha taifa, analitia aibu taifa.
Wanasema wanakutaka bwana Sheikh Amri Abeid pale mshinde mechi yenu ile na Pamba na wapige na Geita. Mkutane bwana Sheikh Amri Abeid pale Arusha.
Hapo ndo utaijua Simba ni ipi na Yanga ni ipi. Utamjua mkubwa ni nani wa nchi. Na sisi tunahitaji hata kabla ya hapo, nishakwambia tunahitaji hata tuwasaidie kulipa hilo deni, tukutane mtani tu hapa.
Kitakachopatikana ndio tuwasaidie kulipa deni la MSHERY.
Bwana, Shukrani sana.
Kwa hiyo asante sana. Naitwa Hilary Mercury. Niko hapa.
Shabiki wa mnyama.
Mnyama kindakindaki yani.
Kulialia.
Kulialia. Wewe fikiria natoka Mwanza kwa ajili ya game kama hizi. Ujue Simba ni dude kubwa.
Bwana umetisha.
Nimetisha kweli.